Katika ulimwengu wa soka, vipaji vikubwa mara nyingi huibuka na kung'ara kama nyota inayong'aa usiku wa giza. Moja ya nyota hizi ni Pacome Zouzoua, kiungo mahiri anayekipiga katika klabu ya Yanga Sports Club, akichora taswira ya soka la kisasa kupitia uwezo wake wa hali ya juu na ufundi wake wa kipekee. Huyu ni mchezaji anayewavutia mashabiki si kwa jina tu, bali kwa kile anachokifanya uwanjani. Pacome Zouzoua alizaliwa mnamo tarehe 30 Aprili 1997 katika mji mdogo ulioko nchini Ivory Coast, nchi inayojulikana kwa kuzalisha wanasoka wakali kama Didier Drogba na Yaya Toure. Tangu akiwa mtoto, Zouzoua alionyesha upendo wa dhati kwa mpira wa miguu. Mitaani aliwika kwa mchezo wake wa kiustadi, akicheza bila viatu, lakini akiwapa maumivu mabeki wa upande wa pili kwa chenga zake za haraka na pasi zenye macho. Aliendelea kuimarika akiwa kwenye akademi ya soka nchini humo kama vile Sparta Prague na klabu ya Gagnoa, ambapo makocha waliona wazi kuwa alikuwa na uwezo wa kuzidi wachezaji wa kawaida. Kila mechi aliyocheza ilikuwa kama tamasha, akiwaacha watazamaji wakisimama na kushangilia ufundi wake. Zouzoua alijenga jina lake kupitia vilabu vya nyumbani kabla ya kutua Yanga Afrika, moja ya klabu kongwe na yenye heshima kubwa barani Afrika. Kutua kwake Yanga kulionekana kuwa hatua muhimu si tu kwa klabu bali kwa soka la Tanzania. Alipokuja alikuja na sifa ya kuwa kiungo anayejua kupangilia mchezo, mwenye uwezo wa kucheza katika nafasi nyingi za kiungo, huku akionyesha ukomavu wa hali ya juu. Kila mchezo aliocheza ulidhihirisha thamani yake, mbio zake zisizo na kikomo, akili ya mchezo isiyo ya kawaida na uwezo wa kufungua ngome za wapinzani kupitia pasi za kiufundi ziliwapa Yanga sura mpya uwanjani. Wakati mwingine Zouzoua anaweza kuonekana kama msanii uwanjani, akichora mipango isiyotarajiwa na kufanikisha magoli ya kuvutia. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye hachezi tu mpira, bali huelezea hadithi kupitia miguu yake. Ana uwezo wa kupiga chenga kwa ufasaha, huku akipita katikati ya mabeki kama upepo unavyopenya kwenye nyufa za milima. Mbinu zake za kudhibiti mpira za hali ya juu, huku akifanya kazi kubwa ya kuhakikisha mpira unakaa miguuni mwake bila kupotea kirahisi. Akiwa kiungo wa kati, Zouzoua ana macho ya kuona nafasi hata pale ambapo wengine hawawezi. Pasi zake za mwisho mara nyingi hufika kwa mshambuliaji kwa usahihi wa hali ya juu, jambo linalomfanya kuwa kiungo bora wa kuanzisha mashambulizi. Pia ana uwezo wa kupiga mashuti makali kutoka nje ya box, akionyesha nguvu na usahihi wa hali ya juu. Zouzoua ameleta mabadiliko makubwa katika safu ya kiungo ya Yanga Sports Club. Uwezo wake wa kucheza soka la kiufundi umewasaidia sana wanajangwani katika mechi za kitaifa na kimataifa. Mbali na ufundi wake binafsi, ni mchezaji wa timu, anajua umuhimu wa kushirikiana na wenzake na mara zote huweka maslahi ya timu mbele. Mashabiki wa Yanga hawachoki kumsifia. Kwao Zouzoua si mchezaji wa kawaida, ni nembo ya ubunifu, nguvu na maono katika mchezo wa soka. Kila mara anaposhika mpira, matumaini na furaha ya mashabiki hufufuka, wakitarajia kitu kikubwa kutoka kwake. Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao huchanganya vipaji asilia, kazi ngumu na ubunifu wa hali ya juu. Uwezo wake wa kuibeba Yanga Sports Club katika nyakati ngumu umefanya jina lake kuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu hiyo na soka kwa ujumla. Katika kila hatua anayochukua uwanjani, Zouzoua anaendelea kuthibitisha kuwa yeye ni zaidi ya mchezaji wa mpira, ni msanii wa soka. Kwa kila pasi, chenga au bao analofunga, Pacome Zouzoua anaandika historia yake mwenyewe, huku akitia nuru mustakabali wa soka la Afrika. Mbinguni nyota huangaza, lakini uwanjani Zouzoua ndiye anayewaka zaidi. Muchas gracias mi hermano, merci beaucoup Pacome Zouzoua. Imeandikwa na Bakari Chimpanga na kusoma kwako na Hamis Twahiru. Wabadu wakatabahu fakir. Shukran Berber.